Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote meza kuu, itifaki imezingatiwa, bila kuwasahau viongozi wenzangu wa Gerema. Ndugu mgeni rasmi, niko hapa kuleta salamu. Niko hapa pia kwa niaba ya Rais wa FEMATA, Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini Tanzania, ndugu yetu John Wambura Bina. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama wachimbaji wa madini mkoa wa Geita tunaleta salamu kubwa sana kwako, lakini kubwa zaidi ni shukurani. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye sekta yetu ya madini kwa miaka hiyo 10 ambayo wewe umehudumu kama waziri mkuu. Naamini mambo mengi umeshiriki kuyafanya, na sisi kwa kweli tunasema wachimbaji lazima tuandike jina lako kwa ponchi na nyundo, maana ndio kalamu yetu. Ndugu mgeni rasmi, sekta yetu ya madini imekuwa na imeboreshwa sana. Tumekuwa karibu sana na serikali, wizara imekuwa ikitupa huduma kwa wakati, na kwa kweli kama unavyozungukia mabanda unaona mambo yamebadilika tulivyoanza maonyesho haya 2018 na sasa tofauti ni kubwa sana. Maana yake ni kwamba tumepiga hatua, lakini hatua hii imechangiwa na uwezeshwaji wa serikali ambayo wewe ni waziri mkuu wake. Tunakupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba sisi wachimbaji tumejipambanua, na kwa sababu umetupa heshima, tumejipambanua kuendelea kuzalisha, na kwa kweli mmetuongezea wachimbaji. Tulikuwa watu wachimbaji takriban milioni 5, sasa tunakimbia wachimbaji milioni 6 nchi nzima. Ni hatua kubwa. Umewahamasisha watu wengi kutoka sekta zingine kuja katika sekta hii ya madini. Tunashukuru sana, na sisi tunasema kazi yetu ni kuendelea kuchapa kazi, tunalipa kodi, tutainua uchumi wa taifa letu na mambo yetu yataendelea kuwa mazuri. Mwisho niwaombe ndugu zetu wa STAMICO, sisi sasa hivi mashine yetu, injini yetu imekwisha chemka, hatuna muda wa kupoteza. Tunaomba mtusogezee ligi, tufanye utafiti, tuendelee kuzalisha. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.